Mungu wewe, kama siyo Yawe wewe, kama siyo mfalme wewe, Baba umejawa na neema.
Yesu umejawa neema. Yesu umejawa na neema. Yesu umejawa na neema.
Somebody clap to Jesus.
Mtu mpigie Yesu makofi.
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you so much, Gambogi Market.
Asanteni sana soko la Gambogi.
As we come to the close, I just want to read a scripture as we finish.
Tunapofika tamati, nataka nisome tu andiko tunapomaliza katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I'm reading the book of Revelation.
Ninasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
As you close your businesses wherever you are.
Hata unapofunga biashara zako mahali ulipo.
The book of Revelation, chapter number 20.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa 20.
Revelation chapter number 20, very fast as we finish this evening.
Ufunuo wa Yohana 20 kwa haraka tunapomalizia jioni ya leo.
I am reading verses number 11.
Nitasoma mstari wa 11.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema.
Then I saw a great white throne and the one who was seated on it, from whose presence and from the sight of whose face earth and sky fled away, and no place was found for them.
Ufunuo 20:11 inasema, kisha nikaona kiti kikubwa cheupe cha enzi pamoja na yeye aliyeketi juu yake. Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana.
I also saw the dead, great and small. They stood before the throne, and books were opened. Then another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged, were sentenced by what they had done, their whole way of life, what they were feeling and acting, their aims and endeavors, in accordance with what was recorded in the books. And the sea delivered up the dead who were in it, death and Hades, the state of the death, or disobedience, existence, surrendered the dead in them, and all were tried, and their cases determined by what they had done, according to their motives, their aims, and their works. Then death and Hades disappeared. They were thrown into the lake of fire. This is the second death, the lake of fire. And if anyone's name was not found recorded in the book of life, he was hurled into the lake of fire.
Nami nikaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Hao wafu walihukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake. Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyotenda. Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Now listen to me
Sasa munisikilize.
as we finish. The Bible says John was privileged to see the end time.
Tunapomalizia, Biblia inasema Yohana alitunukiwa kuona nyakati za mwisho, nyakati
The time when this life we are living here will finally come to an end.
wakati ambapo hii maisha tunayoishi hapa hatimaye itafika mwisho.
I want you to know this life is not final.
Ninataka ujue haya maisha sio mwisho.
Your business is not final.
Biashara yako sio mwisho.
A time will come when you will die.
Wakati utafika, wakati ambapo utakufa.
Either you will grow old and die,
Aidha utakuwa mzee na ukufe,
or death will catch you anywhere.
au kifo kitakupata ukiwa mahali popote.
He says, that time when it comes,
Anasema wakati huo utakapofika,
what follows is a time for accountability.
kinachofuata ni wakati wa kutoa hesabu.
And he says, people were judged.
Na anasema watu walihukumiwa.
Every person was meant to pass and appear before the throne of God.
Kila mtu alisababishwa kupita na kusimama
yourself.
Usijidanganye ati oh,
Eti oh, eti me, I will change my ways. I will repent when I die.
ati mimi nitatubu wakati nitakufa.
He says, time to change your ways is now.
Anasema wakati wa kubadilisha njia zako ni saa hii, kwa sababu
Because that day of judgment is drawing closer.
hiyo siku ya hukumu inasongea karibu sana.
And he says, if anyone's name
Na anasema ikiwa jina la mtu yeyote
was not found written in the book of life,
haikupatikana likiwa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima,
they were all hurled, thrown into the lake of fire.
hao wote walitupwa kwenye ziwa la moto.
Gambogi, God is real.
Gambogi, Mungu ni wa ukweli.
He judges sin.
Mungu anahukumu dhambi,
And soon is coming
na hivi karibuni anakuja achukue kanisa.
to take the church. You can ignore right now,
Wewe unaweza kupuuzia saa hii, lakini hiyo wakati utakuwa peke yako,
but that time you will be alone. You'll stand alone before the throne of God
utasimama peke yako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na kisha utoe hesabu vile ulikuwa msherati, vile ulikuwa mlevi,
and give account how you are immoral, how you are drunkard, how you used to steal from customers.
vile ulikuwa unawaibia wateja.
He says, everyone will give account
Anasema kila mtu lazima atatoa hesabu
of how they lived here on earth.
vile walivyoishi hapa duniani.
How is your life, Gambogi?
Maisha yako yako jinsi gani, Gambogi?
This life is not just about business and money.
Hii maisha sio kuhusiana tu na biashara na pesa.
There is another life called eternity.
Kunayo maisha ingine inaitwa maisha ya milele.
Eternal life is the reason as why Jesus created you,
Maisha ya milele ndio kwa sababu ile Yesu alikuumba wewe,
that you may live with him forever.
ili wewe ukaishi na yeye milele.
And he's saying, it begins by you repenting.
Na Yesu anasema inaanza tu wewe kutubu.
Somebody has to make a decision
Lazima mtu afanye maamuzi na kisha aseme, mimi nimechoka na haya maisha,
and say, I am tired of this life. I am tired of wasting money in drunkenness.
nimechoka na kupoteza pesa kwa ulevi,
I am tired of living an immoral life.
nimechoka kuishi maisha ya usherati,
I am tired of fighting God.
nimechoka kupigana na Mungu.
He says, you have to make a decision
Anasema lazima ufanye maamuzi
of receiving Jesus.
ya kumpokea Yesu, alafu kisha
And then he will write your name
yeye ataandika jina lako katika kitabu cha uzima.
in the book of life. As we finish, I want to pray with you.
Tunapomaliza, nataka niombe pamoja nawe.
I know you had the worship.
Ninajua ulisikiza ibada na Bwana wabariki,
May the Lord bless you. But it's time to return to Jesus.
lakini ni wakati wa kurudi kwa Yesu.
We brought you Jesus of Nazareth, Gambogi.
Tuliwaletea Yesu wa Gambogi, Yesu wa Nazareti, watu wa Gambogi.
We brought you Jesus of Nazareth,
Tuliwaletea Yesu wa Nazareti,
the Savior of the souls of men.
Mwokozi wa nafsi za wanadamu.
If you're there, you can join us in this prayer
Kama uko pale, unaweza jiunga pamoja nasi katika hili ombi
as we return to Jesus.
tunaporudia Yesu.
It doesn't matter your condition,
Haijalishi hali yako,
whether you are doubting yourself,
aidha unajishuku mwenyewe,
the blood of Jesus has power.
damu ya Yesu iko na nguvu,
It delivers every kind of sinners.
inakomboa kila aina ya mwenye dhambi.
Lift up your hands if you can.
Inua mikono yako juu kama unaweza, hata kama uko kwa duka lako hapo, unaweza pokea Yesu pamoja nasi katika jina la Yesu.
Even if you're in your shop there, you can receive the Lord with us. In the name of Jesus. Lift up your hands, Gambogi,
Inua mikono yenu juu, watu wa Gambogi,
that we may receive Jesus.
ili tukaweze kumpokea Yesu.
Rudia maombi haya kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimesikia neno lako ya kwamba wewe unahukumu dhambi, nami nimetambua ya kwamba mimi ni mtenda dhambi. Ninatubu sana dhambi zangu zote. Ninakuomba Yesu, Nisamehe. Tafadhali andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Utakaporudi Yesu, ninakuomba unichukue katika unyakuzi. Nakiri kwa kinywa changu na kuamini kwa moyo wangu ya kwamba leo hii mimi nimeokoka. Let me pray with you wherever you are.
Wacha niombe pamoja nanyi mahali popote mlipo.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu, hawa ni watu wako,
these are your people, the children of Gambogi.
Watoto wa Gambogi.
Today I bring them before you.
Tazama nawaleta mbele zako.
We have worshipped you here, the God of Israel.
Tumekuabudu hapa, Mungu wa Israeli.
And you have read the word to them.
Na tumesoma neno lako kwao.
I ask you, my Father, may you help these people
Nakuuliza Baba yangu, uweze kuwasaidia hawa watu Kupitia Roho Mtakatifu.
through the Holy Spirit. Touch those hearts that they may return to you
Guza hizo mioyo ili zikaweze kukurudia wewe,
because your coming has drawn very near.
Kwa sababu kukuja kwako kumekaribia sana.
I pray for all of them
Ninawaombea hao wote katika biashara zao Na chochote kile wanachokifanya.
in their businesses, in whatever they are doing. I pray, my Father, you will help them.
Ninaomba Baba yangu, Utawasaidia.
There are those who are sick.
Kuna wale ambao ni wagonjwa.
I ask you, Jehovah, stretch forth your mighty arm and heal them.
Ninakuuliza Jehova, Nyoosha mkono wako wenye nguvu na ukawaponye.
Those who are going through various situations,
Wale ambao wanapitia hali ngumu,
please remember these people
tafadhali wakumbuke watu hawa Na ukalete suluhisho.
and bring a solution. I ask you, my Father, be there any condition,
Ninakuuliza Baba yangu, ikiwa kuna hali yoyote, utaingilia kati Katika jina kuu la Yesu.
you will intervene in the name of Jesus. Thank you because you are faithful.
Asante kwa sababu wewe u mwaminifu.
As we claim this land of Gambogi unto Jesus,
Tunapodai ardhi hii ya Gambogi kwa Yesu,
that they will never remain the same.
Ya kwamba hawatawahi baki sawia tena.
In the Mighty name of Jesus,
Katika jina kuu la Yesu Tumeomba.
we have prayed. May the Lord bless you.
Bwana wabariki.
God bless you so much for worshiping with us in the name of Jesus.
Bwana wabariki sana kwa kuabudu pamoja nasi Katika jina kuu la Yesu.
Amen.
Amina.
Wachana tu na yeye mwenyewe.